Naam, tunaendelea na darsa yetu. Darsa ya leo insha Allah tunaanza an-naw'u thani, aina ya pili katika aina za shirki. Tulisoma aina ya kwanza ambayo tukaona ni ashirkul akbar, shirki kubwa, tukajua na hukumu yake kwamba yukhriju sahibahu minal milla, inamtoa mtu katika Uislamu, wa yukhalliduhu finnar, na mtu akifa bila kutubia inakuwa ni sababu ya kubakia motoni. Tuje aina hii ya pili, an-naw'u thani, aina ya pili, shirkun asgharu, ni shirki ndogo. Kwa hiyo wana wachuoni wamegawa madhambi ya shirki katika aina hizo mbili, kwamba kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Shirki ndogo hii la yukhriju minal millati, haimtoi mtu katika mila ya Uislamu. Lakini hiyo shirki ndogo yunqisu tauhida, inapunguza tauhidi ya mtu. Yani mtu akiishi na madhambi ambayo ni shirki ndogo atabakia kuwa ni Muislamu, lakini tauhidi yake inapungua. Wa huwa wasilatun, na hiyo shirki ndogo ni wasila, ni nyenzo, ni sababu ila shirki al-akbar, ya kumuingiza mtu katika shirki kubwa. Kwa hiyo shirki ndogo inamkokota mtu taratibu, matokeo yake atajikuta ameingia katika shirki kubwa. Kwa hiyo kwanza hapa tumeelewa hukumu ya shirki ndogo kwamba haimtoi mtu katika Uislamu, lakini inapunguza tauhidi yake, na akibakia nayo akaendelea nayo inamkokota, inaweza ikamuingiza katika ushirikina mkubwa. Wa huwa qismani, hii shirki ndogo wanawazuoni wameigawa katika namna mbili, katika vigawanyo viwili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza katika vigawanyo vya shirki ndogo, shirkun dhahirun, ni shirki ya waziwazi, ni shirki ya dhahiri. Shirki ndogo inagawanyika mara mbili. Kigawanyo cha kwanza katika vigawanyo vya shirki ndogo inaitwa shirkun dhahirun, shirki ya wazi. Ni ipi hiyo shirki ya wazi? Wa huwa alfadhun wa af'alun. Hiyo shirki ya wazi ni matamshi na ni matendo. Ndio maana inaitwa ya wazi, kwa sababu mtu akitamka maneno yake yatasikika, na akitenda matendo yake yatafanyaje? Yataonekana. Ndio maana inaitwa shirki ya wazi katika hizo shirki ndogo. Kisha akataja mifano. Fal alfadhu, maneno sasa ambayo ni ya wazi, maneno ambayo maneno hayo ni shirki ndogo na ni shirki ya wazi. Kalhalifi bighairi llah, kama kuapa si kwa jina la Allah. Mtu akiapa kiapo kisichokuwa kiapo cha Allah, yani kutaja jina la Allah au sifa za Allah, basi mtu huyo amefanya shirki, lakini shirki ndogo ambayo haimtoi nje ya Uislamu, lakini anapata madhambi na tauhidi yake inapungua. Na ikiwa huu ndio utaratibu wa maisha yake, anaweza kujikuta sasa amefungua mlango wa kuingia katika shirki kubwa. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Umar, radhi za Allah ziwaendee yeye na mzazi wake, kwa sababu wote wawili ni masahaba. La yuhlafu bighairi llah, anasema Abdullah ibn Umar, hapa apwi kwa jina lisilokuwa la Allah, au pasiapiwe kwa jina lisilokuwa la Allah. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hivi, man halafa bighairi llah, yeyote atakayeapa si kwa jina la Allah, faqad kafara, huyo amekufuru.
Au ashraka, au huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunarudia tunasema, kwa hiyo katika aina za shirki ndogo zilizopo katika maisha ya Waislamu ni shirki za kimatamshi, kama kuapa sio kwa jina la Allah. Ninyi ni mashahidi viapo vilivyopo katika ndimi za Waislamu, ndivyo sivyo? Mimi nitakutajieni baadhi, alafu na nyinyi mtataja baadhi ili tujue, kwa sababu tunaweza tukawa tunasema kuna viapo, viapo hivyo ni ushirikina, pengine hatuvijui. Mifano walioipiga wanawazuoni katika vitabu vyao wanasema kama kuapa kumwapia mtume. Kuna watu katika viapo vyao wanasema wannabi, sio wallahi, anasema wannabi, ameapa. Kiapo hiki ni shirki. Mfano wake kwa Waswahili unaweza ukamsikia mtu anaapa anasema haki ya Mungu na mtume, au akasema kwa Kiarabu wallahi wa rasuli. Hivi viapo vipo. Viapo hivi ni viapo vya ushirikina. Unaweza ukashangaa vipi inakuwa shiriki, nimemtaja Allah na mtume. Hakufundisha hivyo Mtume swalla sallam, bali katika hadithi katahadharisha, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka. Ni moja kati ya mawili, imma utakufuru au utakuwa umefanya shirki. Kama umezoea maneno kama haya yaepuke. Lakini mifano mingine wanayoitaja wanawazuoni katika vitabu vya fiqh vya tauhidi, kuna watu wanaapa kwa Al-Kaaba. Huyu amesema wan nabi, mwingine anasema wal Kaaba, na apa kwa Al-Kaaba. Lakini tutofautishe, kuna kusema wal Kaaba alafu kuna kusema wa rabbil Kaaba. Ukisema wa rabbil Kaaba, hiki ni kiapo sahihi, na muapia yule Mola wa nini? Wa Al-Kaaba. Hii haina neno. Kama alivyokuwa akiapa Mtume sallallahu wakati mwingine, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Nani? Allah. Kwa hiyo ni kuapa kwa jina la Allah au kuapa kwa sifa katika sifa za Allah. Kwa hiyo asije kusema mtu inafaa, mbona tunaona viapo wa Rabbil Kaaba. Huyu ameapia kwa Mola wa Al-Kaaba, sio kwa Al-Kaaba yenyewe. Kwa hiyo wanabi wal Kaaba wa hayatik, na apa kwa uhai wako. Kuna watu huapa viapo kama hivyo. Hivi vyote ni viapo vya kishirikina. Au kuapa kwa haki ya mtu, au kuapa kwa jaha ya mtu, bijahi Muhammad au bijahi almalaika, na apa kwa jaha ya mtume au naapa kwa jaha ya malaika, la la, au kwa haki ya fulani. Hivi vyote ni viapo ambavyo havifai. Kwa hiyo tuelewe kwamba kiapo ni ibada, na kama ni ibada ndiyo maana ina maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlifu billahi au liyasmut, mwenye kuapa na aape kwa jina la Allah au kwa sifa za Allah au anyamaze. Lakini pia kiapo chenyewe iwe kuna sababu za kuapa, kwa sababu kuapa ovyo vile vile ni katika maovu. Wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum. Kuna watu wamejalia jina la Allah kama halina thamani, anaapa kwa kila kubwa na dogo, lakini wengi wanaapa alafu ni muongo katika kiapo chake, na haya ni makubwa tutakuja kuyaona inshallah. Mtu anaapa anaona ameapa Kiislamu, anasema masafu ya Mtume. Ni viapo tunavisikia hivi, ni viapo sio vya Kiislamu, ni viapo vya kishirikina. Naam, asante. Wengine wanasema haki ya mama. Asante. Masafu ya Mtume, haki ya mama, Nife kafiri. Viapo vya kijahili, kama nasema uongo baba yangu afufuke. Ala, hawezi kufufuka. Yani anaona ametaja kitu kizito sana ambacho kama ilivyokuwa ni muhali baba yake kufufuka, basi ni muhali kwamba kasema uongo. Kuna mambo mengi, sikilia hiyo, kwamba mtu anaapa anasema naapa kwa jembe lililomzika baba yangu au mama yangu. Lakini watu wamekwenda mbali zaidi, wanasema maneno ambayo nimewahi kusikia mtu mmoja anaapa anasema mama yangu nimfanye mke. Vipo havipo? Hivi vyote ni viapo vya kijahili. Lakini unaweza ukakuta Muislamu anasema maneno kama hayo. Lakini yale ambayo watu wengi wanadhani wako sawa, kumbe hawako sawa. Ni kama hii, mtu anasema wallahi wa rasuli, anadhani ameapa Kiislamu. Sivyo. Yatosha tu uelewe kwamba kiapo ni ibada, na mtu akiapa aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza katika aina mbili za shirki ndogo. Tunasema aina ya kwanza ni shirkun dhahirun, ni shirki ya waziwazi. Na hii shirki ya wazi inakuwa katika maneno na matendo. Tumeona mfano katika maneno. Wa qawlu ma shaa Allahu wa shi'ta. Na mifano katika mifano ya shirki ndogo ambazo ni katika alfadh ni mtu kusema ma shaa Allahu wa shi'ta, amependa Allah na wewe umependa. Au jambo hili bana ni kwa mapenzi ya Allah na wewe. Yapo hayapo? Yapo katika maisha yetu. Au laula Allahu wa fulan, lau kama si Allah na wewe ili jambo lisingefanikiwa. Au mtu akasema lau kama si Allah pamoja na wewe, mimi bana mambo yangu nilikuwa nimeharibikiwa. Kwa hiyo pengine katika mazingira ya kushukuru, umemsaidia, amefanikisha jambo lake, hii bana ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na wewe. Tunasema hivyo. Haya maneno yanapingana na tauhidi. Kwa nini? Tutakuja kuona sababu. Wasawabu, na namna iliyokuwa sahihi, an yuqala, pasemwe hivi, ma sha Allahu thumma fulan, amependa Allah kisha fulani. Kama ni mukhatab, amependa Allah kisha wewe. Hili jambo ni kwa mapenzi ya Allah kisha na wewe. Unaweza ukajiuliza sasa kuna tofauti gani kusema ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na wewe, au kusema ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kisha wewe. Badala ya kusema mtu kwamba lau si Allah pamoja na wewe, badala yake useme lau kama si Allah kisha wewe. Umeelewa? Badala ya kutumia wau utumie thumma. Badala ya kusema na utumie kisha. Sawa sawa. Kwa nini tuseme hivyo? Asema lianna thumma, kwa sababu hili neno thumma, kisha, nimefanikiwa kwa msaada wa Allah kisha wewe, ili neno kisha taktadhi tartiba, lina hukumu au linafidisha at-tartibu, mpangilio, ma'atarahi, pamoja na kuwepo uchelewefu. Ni mpangilio na uchelewefu. Kivipi? Fataj'alu mashi'ata al-'abdi, ukitumia neno kisha linafidisha kwamba utashi wa mja tabi'atul limashi'atillah, unafuata utashi wa nani? Wa Allah. Nikupeni mfano. Tunataka kuzungumzia watu walivyoingia msikitini. Alikuja bwana Abdallah na bwana Mas'ud. Nikisema wamehudhuria katika darsa hili Abdallah na Mas'ud, nani alihudhuria mwanzo?
Naam, ni Abdallah. Kitu gani kinafidisha kwamba Abdallah ndo alihudhuria mwanzo? Kwa sababu nimemtaja mwanzo. Hakuna ishara inayoonyesha kwamba nani katangulia isipokuwa wote wamehudhuria. Lakini nikisema amehudhuria Abdallah kisha Mas'ud, kwa wanaojua Kiswahili si wanaelewa nani alikuja mwanzo. Tumeelewa? Kwa hiyo unaposema hii nimefanikiwa kwa msaada wa Allah pamoja na wewe, nani alitangulia kutoa msaada? Haijulikani. Kwa hiyo maana yake ndani yake kuna shubha ya shirki kwamba inawezekana unaamini kwamba msaada wa mwanadamu umetangulia msaada wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisema hii ni mafanikio ya msaada wa Allah kisha wewe, manake wewe msaada wako umefuata nani? Umefuata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno unaweza ukaona ni ya kawaida, lakini ni mambo mazito. Taqdahu fi tauhidi al-abdi, yanatia dosari katika tauhidi ya mtu. Ukitaka kuyaona, chukua mfano mzuri, angalia inapotokea ajali. Mathalan, imetokea ajali ya gari mathalan, alafu baada ya kukuruka kara Allah akakunusuruni. Watu huwa wanasemaje? Kama si umakini wa dereva ilikuwa tunakwisha wote. Dereva kajitahidi. Hakuna anayekumbuka kusema kama si msaada wa Allah kisha kumwafikisha dereva, sio? Kwa sababu Allah ndio kainusuru hii ajali. Ndivyo tunavyoamini pasina shaka, ndivyo sivyo? Huu ujanja wa dereva labda alikata kona au alishika breki, hii imekuja tu kwa taufiki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu, mtu akinyanyuka tu ile mwanzo akili zikimjia, huyu dereva bana bingwa kweli kweli. Haya maneno ni maneno yanapingana na tauhid. Kwa Muislamu mwenye kuelewa kwamba kuna al-alfadhul manhiya anha, kuna matamshi ambayo hayatakikani mtu kuyasema. Lakini ni wangapi wanayatambua haya? Na ni wangapi wanaweza kuona kwamba maneno kama haya yanatia dosari kwenye tauhidi ya mtu? Lakini je, ni kweli kwamba mtu anaposema maneno kama haya anaamini kwamba msaada wa Allah kwanza kisha huyu? Moja kwa moja akili zako zinauweka uwezo kwa nani? Kwa mwanadamu, kwa mtu, na sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudia kipengele hiki. Wa qawlu ma sha Allahu wa shi'ta. Katika jumla ya shirki za dhahiri za kimatamshi ni mtu kusema kwa mfano ma sha Allahu wa shi'ta, amependa Allah na umependa na wewe. Wa qawlu, na mtu kusema laula Allahu wa fulan, lau kama si Allah na fulani au pamoja na fulani. Wasawabu an yuqal, sahihi ni kusema ma sha Allahu thumma fulan, amependa Allah kisha fulan, au akasema mtu laula Allahu thumma fulan, lau kama si Allah kisha fulan. Kwa nini tunasema hivyo? Lianna thumma, kwa sababu neno thumma ambalo linamaanisha kisha, taktadhi tartiba, lina hukumu mpangilio wa matukio yalivyokwenda, yani umeanza msaada wa Allah kisha ukafuata msaada wa kibinadamu, ma'atarahi, pamoja na uchelewefu, yani kuna kitu kilitangulia. Fataj'alu mashi'ata al-'abdi, kwa matamshi yale unajalia utashi wa mja, tabi'atun li mashi'ati llah, unategemea utashi wa nani? Wa Allah jalla wa ala. Qala ta'ala, Allah amesema wama tashaun illa an yasha Allahu rabbul alamin, wala ninyi hamtaki ila atake nani? Allah jalla wa ala, mlezi bwana wa walimwengu na vilimwengu. Wa ammal wau, ama mtu akitumia neno wau, masha Allahu wa fulan, Masha Allahu wa shi'ta, laula Allahu wa fulan. Ukitumia wau badala ya thumma, fahiya limutlaqil jam'i. Hii wau inafidisha upamoja. Jaa Muhammadun wa Sa'id, dakhala Muhammadun wa Abdullah, inafidisha upamoja. Kaja fulani na fulani, ameingia fulani na fulani, katoka fulani na fulani, nani katangulia? Haiainishi hii wau, inafidisha upamoja. Asema wa amma alwawu fahiya limutlaqil jam'i, inaonyesha upamoja, walishtirak, na kushirikiana katika tukio. La taqtadi tartiban, haihukumu mpangilio, wala taaqiban, wala ni nani au ni kipi kilipatikana baada ya kingine, haifidishi hivyo. Nadhani hapo pameeleweka. Wa ammal af'alu, tunakuja sasa mfano wa pili. Ammal af'al, ama shirki ndogo za kimatendo. Hapa tumeona shirki ndogo za kimaneno. Tuangalie mifano ya shirki ndogo kimatendo. Wa ammal af'alu, ama matendo ambayo ni shirki, famithlu, ni mfano lubsil halqa, ni mfano wa kuvaa bangiri. Kuna watu na wengine tunawaona msikitini wamevaa bangiri za vyuma, ndivyo sivyo? Na mara nyingi hizi bangiri wanapewa na waganga wa kienyeji, sio kwamba tu mtu kaamua mwenyewe kuvaa, amepewa na mganga wa kienyeji. Na sababu zake ima huwa ni kinga ya kuzuia asisibiwe na tatizo lililokuwa limekusudiwa, au huwa wanapewa kama ni tiba ya kuondosha tatizo ambalo tayari lipo, ima kuondosha au kuzuia. Sasa mimi niwaulizeni, twende na ukweli, yani tuzungumze uhalisia. Chuma, manake ile ni chuma imetengenezwa, zingine ni za shaba, zingine kama hivyo. Unaambiwa uvae kama tunavyovaa saa hivi, alafu unaitakidi kabisa kule kuvaa tu kile chuma kinakukinga. Hivi ni kweli? Chuma tu kama chuma kinakinga? Naam. Ukweli haiwezekani, kwa akili timamu haiwezekani. Ima uwe na kitu kingine sasa umewekewa. Na hapa ndipo hicho chuma sio chuma kama chuma. Wewe umepewa shetani wako, una jini uko naye, unaishi naye. Na ndio maana ana masharti yake. Tumeelewa? Huu ndio ukweli. Wewe unaliona ni bangiri, lakini le bangiri lina masharti yake na miko yake. Sasa tuulizane swali la pili. Wewe unakuja kuswali msikitini, unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ima itakuwa huelewi maana yake haya maneno, na kama unaelewa basi siku zote unasema uongo, unamuongopea Allah. Huu ndio uhalisia. Iyyaka na'budu, peke yako ya Allah tunakuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na peke yako tunakutaka msaada. Haya maneno ukielewa maana yake lazima ujiulize maswali. Sasa mbona mimi nina kitu kingine ninachokitegemea? Sasa ima unaongopa au hujui unachokifanya. Ni moja kati ya mawili. Wewe unakuja hapo unainama, unainuka, unainama, unainuka kwa sababu ni utaratibu, lakini sio ibada ile yenye tija. Tuchukue tahadhari. Kwa hiyo shirki za kimatendo, lubsul halqati ni mfano wa mtu kuvaa vibangiri, wal khayt, na nyuzi. Kuna watu, sio kwa watoto tu, wengine watu wazima, wana kamba zao wanavaa, zingine tunaziona, zingine hazionekani, maana zingine zinavaliwa kwenye viuno na ndani ya hizo kamba kuna vifundo fundo, kuna mambo yamefungwa mle, na mtu anaitakidi na ameambiwa kabisa, siku ukiivua hii shauri yako.
Wal khayt, na kuvaa nyuzi, liraf'il balai, kwa nia na madhumuni ya kuondosha balaa, matatizo, au daf'ihi, au kuyazuia yasikusibu. Kuhusiana na habari ya mabangili haya, mimi nataka niwaambie kitu na hizi nyuzi. Anapokwenda mtu akavishwa hili dude, ujue umechukua matatizo umeyaleta mwenyewe nyumbani kwako. Kwa sababu huu mzimu uliopewa una masharti yake, ukiyakiuka ima utaadhibiwa wewe au familia yako. Kwa hiyo ndio pale unapojikuta familia nyingi zina matatizo. Utatafuta wasoma ruqya mpaka utawamaliza wote, kwa sababu miongoni mwa njia za kuondoa shirki na sihiri ni kuibatilisha. Sasa wewe unasoma Qur'ani wakati umeivaa sihiri, inaondokaje sasa? Au una vitu ulichimbia nyumbani kwako, utawaita wasoma ruqya wote, kwa sababu wewe jini au mzimu au shetani umemchimbia nyumbani kwako, anaondokaje? Na akionekana ameudhika sana, anaanza kulipiza visasi kwa familia yako. Sasa matatizo mengine tunayatengeneza wenyewe. Lakini tauhidi, mtu anapokuwa ni mwenye kumpwekesha Allah, ndugu zangu, unaishi huru, unakuwa ni mtumwa kwa mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Na utumwa huu ni fakhri. Lakini ukiacha utumwa huu utakuwa ni mtumwa kwa kiumbe mwenzako, na ni udhalili mkubwa. Ndio maana mnawaona wale waliokubali kuwa watumwa kwa viumbe wanaishi maisha ya tabu. Kuna mambo na miko amepewa, anaishi katika hali ya kuichunga. Kama ni hirizi basi anaishi katika hali hana amani, anaichunga ile kwanza isionekane kwa watu. Hicho ni kibarua tosha, ni kibarua kikubwa sana hicho, watu wasijue. Wengine hata nyumbani kwake nguo anavulia bafuni na anavalia huko huko bafuni, kwa sababu hirizi zingine hata mke wake anakuwa hajui imefungwa wapi. Sasa haya si mateso? Lakini ukiwa ni muwahid mwenye kumpwekesha Allah, utaishi maisha ya raha, kwa sababu wewe ni mtumwa kwa mmoja tu, na utumwa wenyewe huu ni fakhri na ni cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famithlu lubsi alhalqati wal khayti liraf'i albala, kwa ajili ya kuondosha balaa, au daf'ihi, au kulizuia. Wa mithlu, chukua mfano mwingine, ta'liqu tamaimi, kutundika hirizi, khawfan min al'aini, kwa sababu ya kuogopa kijicho. Hizi hirizi zinazovaliwa na hao wenye kuzivaa zina malengo mengi. Ingine unaambiwa hii ni ya kuzuia vijicho, kama ambavyo tulieleza, wengi katika wakina mama wanawafunga watoto wao makamba viunoni, mikononi, shingoni. Ukimuuliza akwambia hii inamzuia na upepo mbaya. Hii ni lugha tu. Lakini ukimuuliza kwamba uwe mkweli, kamba kama kamba, mbona inakuwa ni kamba maalum? Huu uzi mbona unakuwa ni uzi maalum na una taratibu zake? Na hizi nyuzi mabibi ndio huwa wanawafunga waijukuu, ndivyo sivyo? Mtoto akishazaliwa ukimpeleka kwa bibi tu basi, kama bibi hakupata hii tauhidi, akwambia ngoja nimuimarishe mjukuu wangu, tamfanyia kumfanyia, na kupewa masharti. Ukiakata siku ukiikata hii, shauri yako. Khaufan min al-aini wa ghairiha, kwa sababu ya kuogopa kijicho na mengineyo. Sasa sikiliza hukumu. Idha ataqada, atakapoitakidi mvaaji wa hivi vitu, anna hadhihi, Kwamba vitu hivi tulivyovitaja hapo nyuma, mabangiri, mahirizi, kamba, anna hadhihi, kwamba vitu hivi asbabun liraf'i albalai au daf'ihi, kwamba vitu hivi ni sababu ya kuzuia balaa au kuliondosha. Akiitakidi hivyo, fahadha shirkun asghar, jambo hili inakuwa ni shirki ndogo ambayo tumesema hukumu yake haimtoi mtu nje ya Uislamu, lakini inaipunguza tauhidi yake, lakini pia ni wasila ya kumfikisha katika shirki kubwa, ambayo hiyo hukumu yake tulisoma kwamba inamtoa mtu nje ya Uislamu. Kwa nini inakuwa ni shirki ndogo? Lianna Allah lam yaj'al hadhihi asbaba, kwa sababu Allah jalla wa ala hajavijalia vitu hivi viwe ni sababu ya kuondosha balaa. Lau angelikuwa amejalia, tungeliona maelekezo yake katika Qur'an, tungeliona katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo uvaaji wa hirizi, mabangiri, kamba una hukumu mbili kutegemeana na vile atakavyoamini. Ukivaa kwa kuamini kwamba hizi ni sababu, maana yake unaamini mwenye kuzuia ni Allah, mwenye kuondosha ni Allah, lakini hii ni sababu ninapitia. Ndio ile misemo ya Waswahili, Mungu nisaidie na wewe unajisaidia. Ukiitakidi hivyo, hiyo ni shirki ndogo. Lakini amma in i'taqada, ama pale atakapoitakidi annaha tadfa'u, kwamba vitu hivi vinazuia, au tarfa'u, au vinaondosha albalaa binafsiha, vyenyewe vina uwezo wa kuondosha. Ukaamini hii hirizi ndio inanilinda, inanikinga au inanilinda yenyewe kama yenyewe, fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa, inamtoa mtu nje ya Uislamu. Limadha? Liannaka ta'allaqta bighairi Allah, wewe umejifungamanisha na asiyekuwa Allah moja kwa moja. Liannahu ta'alluqun bighairi Allah, kwa sababu itikadi hii ni kujifungamanisha na kiumbe na sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ilikuwa ni alqismu alawwal min aqsami shirki al-asghar. Tumesoma aina ya pili ni shirki ndogo, na tukasema hii shirki ndogo imegawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni shirki ya dhahiri, ambayo shirki ya dhahiri ni alfadhu wa af'al, ni matamshi na ni matendo. Sasa sehemu ya pili, alqismu thani min ashirki al-asghar, kigawanyo cha pili katika shirki ndogo. Tumesema shirki ndogo imegawanyika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha pili shirkun khafiyu. Kigawanyo cha kwanza shirkun dhahir, kigawanyo cha pili shirkun khafiyu. Shirkun khafiyu yani ni shirki iliyojificha. Shirki iliyojificha ni ipi? Wa huwa shirku fil iradati wan niyati, ni shirki inayokuwa katika matakwa au katika makusudio na nia. Ni kumshirikisha Allah kupitia nia. Hii inaitwa shirkun khafiyu, shirki iliyojificha. Unamshirikisha Allah kupitia nia na makusudio. Vipi inakuwa? Asema kariyai wasum'a, kama kujionyesha. Arriya ni kujionyesha, wasum'a na kutaka usikike, kutaka utajo kwa watu. Hii kutaka mtu aonekane, anasema hii inakuwa ndani ya moyo wake, ndivyo sivyo? Na huu ni mtihani mkubwa sana. Hapa ni pahala pazito na ni pahala hatari sana. Ubaya wake na hatari yake ni kwamba hii aina hii shirkun khafiyun inabatilisha matendo ya mtu bila kujua.
Kwa sababu Allah utaratibu wake katika hadithi al-Qudsi anasema ana aghna shuraka'i ani shirki man amila amalan ashraka ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Allah hahitaji ushirika. Kwa hiyo yoyote atakayefanya amali ambayo ni ya kiibada lakini akashirikisha kitu kingine, Allah hukaa kando akajitenga na hiyo. Tutakuja kuona mifano uone ni namna gani ilivyo hatari. Asema ka an ya'mala amalan, hii ni mifano sasa, au tunaweza tukasema kwa maana nyingine ni ipi mifano ya shirki iliyojificha? Asema ka an ya'mala amalan, ni kama kutenda mtendaji akatenda jambo mimma yutaqarrabu bihi ila Allah, miongoni mwa mambo ambayo watu huyatenda kujikurubisha kwa Allah, yani asili yake ni katika matendo ambayo yanatendwa kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah, lakini mtendaji huyu sio malengo yake hayo. Yuridu bihi, anataka kwa utendaji wake huo thanaa annasi alaihi, watu wamsifu. Asili ya jambo lenyewe ni ibada. Asili ya ibada yenyewe watu huifanya kujikurubisha kwa Allah, lakini mfanyaji huyu nia yake sio hiyo. Ye nia yake yuridu bihi thanaa annas, anataka watu wamsifu fulani, masha Allah. Na mara nyingi watu wenye makusudio haya asiposifiwa anapata tabu na dhiki kwenye nafsi. Kwa hiyo jikague ndugu yangu katika imani, pale unapofanya ibada usipotajwa unapata usumbufu kidogo kwenye nafsi. Ukikuta hiyo muombe Allah kunusuru. Sisi tunaelewana? Hili ni gonjwa hatari. Ni hatari kuliko magonjwa hatari yote unayajua, kwa sababu hili linakufilisi amali yako, linaibatilisha. Ashirku idha khalata al-amala abtalahu, shirki inapochanganyikana na amal inaibatilisha. Tutakuja kuona mwisho wakati tunahitimisha darasa yetu, sio leo yani maanake topic hii, kwamba zile tofauti za shirki ndogo na shirki kubwa ni zipi. Ka an ya'mala amalan, ni kama mtu kufanya amali mimma yutaqarrabu bihi ila Allah, amali ambayo watu hujikurubisha kwayo kwa Allah, yuridu bihi thanaa an-nasi alayhi, akitaka watu wamsifu. Ikapigwa mifano. Ka an yuhsina salatahu, kama mtu kuipamba swala yake. Kuna watu, nasalullah salamata wal afia, Allah tukinge na shari kama hii. Jitazame unaposwali ukiwa peke yako unaswalije, na unaposwali mbele ya watu wanakuona unaswalije. Ukiwa unaswali sunna mathalan nyumbani kwako, ile namna usimamaji wako, unyenyekevu wako unavyokuwa, na unapokuwa kama hapa msikitini watu wanakuona unavyosimama na unavyonyenyekea, viko sawa? Kama haiko sawa, ikague nafsi yako katika upande wa riaa. Usomaji wa Qur'an, yani imepigwa mifano ambayo asili yake ni ibada kubwa kubwa. Tazama katika amali za kheri, kwa mfano, miongoni mwa ibada zilizokuwa tukufu katika Uislamu, aljihadu fi sabilillah. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika daraja za matendo, ni amali gani iliyokuwa bora ya Rasulullah? Alitaja aljihadu fi sabilillah miongoni mwa amali zilizokuwa kubwa. Lakini wallahi imekuja hadithi katika masala haya, nakumbuka tulianza nayo kama mnakumbuka, wakati tunazungumzia ikhlas katika kutafuta ilmu, wale watu ambao wa mwanzo kabisa watakao hukumiwa Awwalu man tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama, watu wa mwanzo mwanzo siku ya kiyama kutupwa katika moto. Wametajwa watu wenye amali nzito nzito. Ataitwa mtu ambaye alikufa katika njia ya Allah, jihad. Fayu'ta bihi fayu'arrafu ni'mahu, ataletwa huyu mtu na Allah atamtajia neema zake. Nilikupa kadha, nikakufadhilisha kwa kadha kadha kadha, mpaka azikubali, ni kweli ya Allah. Alafu aulizwe fama amilta fiha, neema hizi kama unazikubali kweli nilikupa, ulizitumiaje? Huyu ambaye ni mujahidun fi sabilillah atasema qataltu fika hatta ustushhidtu, ya Allah, mimi nilipigana kwa ajili yako mpaka nikapata shahada. Taambiwa kadhabta, wewe ni muongo. Anayesema ni nani? Ni Allah ambaye ni a'lamu binniyati, anazijua nia zetu. Taambiwa unasema uongo wewe, lakinnaka qatalta liyuqala jari'un shuja'un faqad qila. Yale uliyokusudia wewe ulitaka fulani mashallah katika mapambano yuko mstari wa mbele, harudi nyuma huyu, ndicho ulichokuwa unatafuta, usifiwe. Ulisifiwa, kwa hiyo malipo yako ulipata, kwangu mimi unataka nini? Ataletwa mtu ambaye alikuwa Allah alimfadhilisha akampa mali, atatajiwa neema zake, nilikupa mali nikakufanya ni bora kuliko waja wangu wengi na nini, ulifanya nini? Katika kujitetea sema ya Allah, hakukuwa na njia yoyote ilitakiwa kutoa isipokuwa nilitoa. Tena aseme fika kwa ajili yako. Lakini kwa kuwa Allah ndo anazijua nia, atasema kadhabta, we ni muongo, lakinnaka anfaqta liyuqala jawadun karimun faqad qila. Wakati unafanya wewe nia yako ilikuwa usifiwe, uambiwe mashallah fulani mkarimu, mtoaji sana kadha, ulisemwa. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi thumma ulqiya fi an-nar wal iyad billah. Ashahid katika maneno ni kwamba shirki katika al-iradatu wan-niyat, makusudio na nia ni hatari. Tukamilishe hiki kipengele. Ka an yuhsina salatahu, kama mtu kupendezesha swala yake, au yatasaddaqa, au mtu kutoa sadaka, liajli an yumdaha wa yuthna alayhi, ili asifiwe na atajwe kwa sifa zilizokuwa nzuri nzuri. Au yatalaffadha dhikra, au mtu mwingine atamke dhikri, kumsabihi Allah, kusoma Qur'an, au wayuhsina sautahu bitilawa, mtu anaipamba sauti yake kwa usomaji, liajli an yasma'ahu nnasu, ili watu wamsikie, fayuthnu alayhi, wamtaje vizuri, wayamdahuhu, na wamsifu. Ni hatari. Maneno haya hayafidishi kwamba kuipamba sauti kwa kusoma Qur'ani na kufanya dhikri ni vibaya. Nia tu, wewe makusudi yako ni yapi? Msije mkapata tabu wale wenye sauti nzuri ya kusoma Qur'ani usema hii ni hatari, watu wakinisikia naingia huko. Hapana, ipambe Qur'ani, isome vizuri. Warattilil Qur'ana tartila. Sio tatizo, lakini tatizo kama utakuwa wewe unataka sifa na watu wasipokusema hauoni raha, kuna kitu unakihisi kwenye nafsi yako, unakerwa. Yani pamoja na juhudi zote hizi watu hawazioni, sisikii yani hata mtu akisema kwamba fulani masha Allah. Hiyo ndio hatari. Wariyau idha khalata al-amala abtalahu. Hapa ndio hatari. Asema na riaa inapochanganyikana na amali inaibatilisha. Kwa nini inaibatilisha? Kwa sababu yule mlipaji hukufanya kwa ajili yake. Sasa vipi ataitambua? Kwa hiyo yale makusudio uliyoyakusudia ukisha yapata ndio basi. Vipi unataka upate mara mbili? Wewe lengo lako usifiwe, ushasifiwa, kwa Mungu unataka nini? Tumeelewa? Ndiyo pale Allah akatutahadharisha akasema, faman kana yarju liqaa rabbih, Yeyote atakayekuwa anataraji na ana matumaini ya kukutana na Mola wake mlezi, falyamal amalan saliha, na atende matendo yaliyo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Huna mawdhu alistishhad, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake. Usiyatake mawili, unataka thawabu na unataka sifa. Chagua kimojawapo. Kama unataka sifa, pigania sifa, utasifiwa. Lakini ujue kwa Allah hakuna malipo. Kwa nini? Kwa sababu Allah hahitaji kushirikiana na yoyote katika ibada. Kwa leo tutaishia hapa na muda wetu umekwisha. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.